Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, leo ikiwa ni Aprili, yani mwezi wa 4 wa tarehe 21 mwaka 2020, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Na kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti. Na Mwana Spoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba ni Nyoni na Yondani tu. Aha, kwenye fedha hapa mshike mshike, mwanariadha tajiri Bongo. Okay, usajili wake Simba Yanga kuvunja benki. Na usajili wake hapa, habari picha. Wakala afunguka, klabu yataka milioni 240. Okay, ndani Yanga yaivua Simba ubingwa. Okay, aha. Huzuni safari ya mwisho ya Mwamwaja. Mwamwaja huyo, Mwamwaja safari yake ya mwisho. Okay, na mtoni gazeti la Mwana Sport kurasa za nyuma anatujuza kwamba piga panga Zidane kupiga chini mastaa kibao Bernabeu. Okay, Zidane huyo. Tuende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kurasa za mbele leo anatujuza kwamba Rostam tahadhari kabla ya athari. Okay, akabidhi vifaa milioni 500 Zanzibar. Corona sasa yatua bungeni, mbunge augua, idadi ya wagonjwa nchini yafika 254, watatu wapoteza maisha. Okay, sababu kifo cha mchungaji Rwakatare, Rais Magufuli amlilia, bunge lahairishwa kwa maombolezo. Na inapendeza. Tuna gazeti la Mtanzania upande wa nyuma, upande wa michezo, huku kurasa za nyuma natujuza kwamba mkurugenzi aeleza corona ilivyovuruga mipango TFF. Naam. Tuende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa leo jiri inasema kwamba buriani mchungaji Rwakatare mwaka 1950 kuzaliwa mpaka mwaka 2020. Naam, mauti ilipomfika. Corona yazidi kusambaa nchini Tanzania kuilisha Afrika Mashariki. Okay, Majaliwa kuongoza ibada kubwa ya kitaifa kesho. Okay, Kasimu yo. Tuna gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma natujuza kwamba gol kunyimwa ubingwa Kenya. Aha, gol hiyo. Wanyama kukatwa mshahara, huyo mchezaji Wanyama kukatwa mshahara. Okay, David Mwamwaja afariki dunia. David Mwamwaja afariki dunia. Na gazeti la Mwananchi hapa kurasa za mbele latujuza kwamba Abdu wakistafu Salim Amol aibuka mwaka 1990. Abdu yo. Kwenye habari simulizi, askari watatu waliokufa baada ya gari kutumbukia baharini. Okay, mshike mshike bungeni, sakata la corona, mbunge mmoja adhibitika kuwa na maambukizi. Serikali yatangaza wagonjwa wapya 84, watatu zaidi wafariki dunia. Naam, okay. Tuone gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma pande michezo najuza kwamba makocha hawa waziweka matatani Mbao na KMC makocha. Oh, okay. Mwanyeto mfupa mgumu Simba Yanga. Okay. Chuji asema bado wamo ligi kuu. Okay. Naam, gazeti la Nipashe leo kurasa za mbele natujuza kwamba wauawa na wananchi tuhuma kubaka kudhalilisha wanaume. Aha, okay. Corona yaingia bungeni rasmi, mbunge wa kwanza adhibitishwa Dar es Salaam. Da, barakoa zavaliwa kila kona, wagonjwa wapya nchini wafika 84. Okay, endelea kupaka taarifa hiyo katika ukurasa wa 2 na wa 8. Okay, JPM wabunge wamlilia mchungaji Mama Rwakatare. Okay, na mtengo la Nipashe upande kurasa za nyuma najuza kwamba Pondamal awaita Yanga kanda mbili. Okay, Simba Yanga za tambiana, kila upande waonyesha jeuri ya fedha katika mbio za kunasa majembe kuelekea msimu mpya. Naam, gazeti la Majira hapa kurasa za mbele kabisa leo jiri inatujuza kwamba mapito ya sheria ya utatuzi migogoro ya ardhi yakabidhiwa. Okay, msajili makao makuu ya vyama yawe Dodoma. Waziri Karemera awasha umeme Mkarama.
Aha, okay, Karemera huyo awasha umeme Mkarama. Rwakatare mwaka 1950 mpaka mwaka 2020, kifo chake chaliza wengi. Rais Magufuli asema alikuwa mwenye upendo asiye na majivuno. Spika Ndugai wa bunge CCM wamriria. Okay, habari picha hapo. Mbunge apatikana na corona, wagonjwa wafika 254. Okay, gazeti la Majira kurasa za nyuma najuza kwamba Simba waja na mpango wa kulinda rekodi. Naam, tuende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele nasema kwamba mbunge akutwa na corona, spika apiga marufuku kuchangia vipaza sauti vishikwambi. Okay, na vishikwambi. Okay, wanafunzi msingi sekondari kusoma kupitia runinga. Serikali yatoa auheni barakoa. Mshtuko mkubwa kifo cha Dr. Rwakatare. Habari picha ya poa hayati Buriani. Kwa sasa nyuma hapa upande wa michezo nasema kwamba bodi ligi kuu yatoa ufafanuzi. Okay, ufafanuzi gani? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Tuende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa upande wa habari nasema kwamba corona yafungia waandishi Tanzania Daima. Okay, kwenye habari wataalamu wahofia njaa. Okay, kwenye michezo Mwamwaja afariki dunia. Naam, bado tuko gazeti la Tanzania Daima hilo, corona yatinga miaka 17, mikoa 17 bara. Yumo mbunge mmoja, idadi ya wagonjwa sasa yafika 254. Okay, waziri umu yapo. Kifo cha mchungaji Rwakatare cha tikisa. Okay, mbunge aibana serikali ujenzi wa bwawa Morogoro. Wanaojifanya TAKUKURU waonywa. Okay, abiria wa bodaboda wagoma kuvaa kofia ngumu. Okay, naam. Gazeti la Tanzania Daima upande wa nyuma kurasa za michezo natujuza kwamba Mwamwaja afariki dunia, wadau wamlilia. Gadiel Michael naye afiwa na baba yake. Naam. Kumbe jina la kanda mbili Yanga lilitolewa na Ponda Mali. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ambayo nimekuletea hii siku ya leo. Naam, na kuomba kabisa usiache kunifuatilia kila panapo majaliwa tunapokuwa tunaamka, nia na madhumuni ni kuweza kuwajuzeni yale yanayoendelea au kutokea nje na ndani mwa Tanzania. Okay, asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.